Mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya taarifa ambazo zimesambaa huko mitandaoni bwana ni hii hapa ya huyu bidada mwana mitandao ya kijamii kutoka pande za TikTok amejitokeza na kumwaga machozi baada ya kutoa ushauri kwenda kwa ZUCHU kutokana na kile ambacho ZUCHU mwenyewe amekitangaza kwamba yeye na DIAMOND kwa sasa hivi hawako tena kwenye mahusiano baada ya kudumu kwa muda wa miaka 6 kufunga ndoa na inasemekana kwamba tayari wana mtoto wa kike.
Na this message and this video is for ZUCHU and ZUCHU alone. Hii video ni ya ZUCHU, ZUCHU peke yake. Nalia kwa sababu mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kukitajwa hater mkubwa wa mahusiano ya DIAMOND na ZUCHU, I was the one. Nilikuwa naelezea mahusiano yao into details to how I don't like DIAMOND kuwa na ZUCHU and the way alikuwa anatumia kila njia kumuembarrass ZUCHU tena mbele za watu bila hata kuficha. Kama kuna mwanamke ambaye ameona kingenge kwenye mahusiano yake na DIAMOND, basi ni ZUCHU. ZUCHU, najua sasa hii upo katika hali ambayo wewe mwenyewe ndo unaijua, na nisingependa nionekane kama labda najipendekeza au maybe natumia hii situation kutaka kutrend, but mimi nakupa pole na nakupa hongera at the same time, but sikupenda ifikie hapo kuwa mpaka uingie leba ndio ujue kuwa mwanamume hakupendi. ZUCHU, ilikuwa sio lazima uingie leba, kwa sababu we mwenyewe sasa hivi tizame Zari kaingia leba mara mbili, lakini hakupata ufunuo wa DIAMOND. Mwangalie Hamisa, mwangalie kila mwanamke ambaye amezaa na DIAMOND, wanaondoka baada ya kujua kuwa motherhood is not something to joke about. Kitu mpaka umzalie mwanamume ambaye wewe unajaribu kumuonesha kila njia ya kuwa unampenda, sio kitu ambacho kitamweka mwanamume duniani ama mbele yake. Like, I'm so mad. Oh my ZUCHU, ZUCHU popote ulipo, just know tunajua unachokiamua na message yako uliyoiandika Insta. Sitaki kujua kama labda unajaribu kuficha haya mambo, najua inakuuma kiasi gani. Tafadhali naomba ZUCHU, chukua muda, focus on yourself, achana na mambo ya mitandaoni. You're sorry ZUCHU, and you took a lot of time. Sijui labda ulikuwa unataka kuonekana kuwa mtoto wako ukiulizwa umezaa na nani, amezaa na DIAMOND, amezaa na DIAMOND, na DIAMOND. Hilo kama ndio ulikuwa unataka mama, hongera umeshalipata. Na sijui kama umelipata kwa halali ama labda pia ndio hiyo ndoa pia umeforce, kama vile mimba umeforce kujulikana kuwa upo na DIAMOND, but we are so sorry. We didn't know your plan, but at least umeona kuingia leba na kumng'ang'ania mwanamume asiyejua thamani yako ni kitu gani muhimu. Maisha yako ndio muhimu. Kama umeamua kuondoka hapo mahali, ondoka mama, wale watu sio wewe upo leba wao.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ni mwanadada huyo, ni mwanamitandao amekuja kuzungumza maoni yake baada ya kile ambacho kimemkuta mwanadada ZUCHU. Naam, mtazamaji, nadhani utakuwa unafahamu kwamba moja kati ya story ambazo zina make headline huko mtandaoni bwana ni hii issue ya mwanadada ZUCHU. ZUCHU bwana ameibua mazito kweli kweli, na kwa kifupi tunaweza kusema kwamba ZUCHU ndiye anaye trend sasa hivi, lakini kutrend kwa ZUCHU kunapelekea pia vile vile DIAMOND platnumz pamoja na timu nzima ya WCB trend, kwa sababu kwa namna moja au nyingine hili swala bwana limewahusisha wote kwa ujumla. Bwana, hii issue imeanzia katika mara tu baada ya sherehe ya kuadhimia miaka 59 ya Mama Dangote. Maana Mama Dangote bwana ilikuwa ni birthday yake hivi karibuni mnamo tarehe 7, lakini akaamua siku ya juzi kufanya party nyumbani kwake kule Madale jijini Dar es Salaam.
Sasa katika pati ile ambayo Mama Dangote aliamua kuifanya moja kwa moja bwana, jambo ambalo limemake headline zaidi katika pati hiyo ni kwamba yani tokea birthday ya Mama Dangote ilivyoanza ni kwamba ZUCHU hajajihusisha na lolote, jambo ambalo likawa kama vile limewapa majibu mashabiki na wadau mbalimbali huko mitandaoni kwamba huenda Mama Dangote na ZUCHU bwana hakuna maelewano mazuri kati yao. Hivyo basi moja kwa moja ni kwamba wadau wakaanza kufuatilia hili swala kwa karibu zaidi ili waweze kufahamu kwamba nini kinaendelea. Lakini kikubwa zaidi tukawa tunamuona mwanadada mwingine ambaye ameshawahi kuhusishwa katika mahusiano ya kimapenzi na DIAMOND. Hapa tunamzungumzia Aaliyah. Tukamwona Aaliyah bwana, kwa namna moja au nyingine akawa ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na Mama Dangote. Aaliyah alionekana akiwa mpaka kuna kipindi tuliona Aaliyah akiwa yuko amempelekea keki Mama Dangote. Aaliyah ameonekana kumjali na kuheshimu au kuthamini siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote. Lakini wakati huo huo upande wa pili bwana ZUCHU ambaye ndiye mke wa DIAMOND hatujamuona akijihusisha na lolote. Hivyo basi baada ya hayo yote kutokea, tukaja tukashuhudia bwana, siku ile tulikuletea hata hapa Trend TV video tukiwa tunakuonyesha kwamba wakati DIAMOND anaingia pale Salasa, pale Madale kwa mama yake katika kuadhimisha miaka yake 59 bwana, sasa jambo ambalo tumeliona ni kwamba Baba Levo alikuwa yuko naye pale karibu. Moja kwa moja waandishi wa habari ikabidi wamuulize DIAMOND kwamba mbona hatumuoni mkeo ZUCHU, umekuja mwenyewe, ZUCHU hayupo, nini kimetokea au nini kinaendelea? Baba Levo akadakia hiyo mada moja kwa moja akasema kwamba ZUCHU ni mjamzito, hawezi akaja hapa na tumbo likiwa juu, mtamkanyaga kanyaga na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja Baba Levo akaja ku clear the air kwamba ZUCHU ni mjamzito. Kwa hiyo basi kama vile kawa ameua hiyo so kwamba sababu ya ZUCHU kuto kumuona katika birthday au katika maadhimisho hayo ya miaka 59 ya Mama Dangote, sababu ni kwamba ZUCHU ni mjamzito. Lakini katika pati ile bwana, kama umechunguza vizuri au kama ulitazama vizuri kabisa bwana, pale DIAMOND alikuwa amezungukwa na maex wake wote, karibuni wote tunaweza kusema hivyo, hususan wale ambao wako ndani ya nchi na ambao hawana ugomvi wowote na DIAMOND. Unajua bwana, sometime DIAMOND huwaga na tabia tu ya kumove on bila kuwepo na ugomvi. Kwa hiyo maex wanakuwa ni wengi na wengi wao wanakuwa hana ugomvi nao. Kwa hiyo hata kama ukiwa kuna jambo anaweza akawaalika na wakaja. So hilo ndilo tuloliona bwana katika pati ile ya DIAMOND platnumz, katika pati ya Mama Dangote ambapo DIAMOND bwana, ukiangalia tu kwa haraka haraka ilikuwa inaonekana kabisa wazi kwamba amezungukwa na maex wake karibuni wote, na ni moja kati ya vitu ambavyo vilimake headline. Sasa basi, kama unavyojua DIAMOND akishakuwa akiwa sehemu moja na maex wake lazima madrama yatakuwepo. Lakini pia kama unavyojua DIAMOND bwana ni anapenda wadada na pia vile vile wadada bwana ndo kipenzi chao. Hivyo basi katika ile party bwana tukamwona DIAMOND akiwa anawanyanyua wadada mbalimbali anacheza nao. Kwa mfano, moja kati ya video ambazo zimeenda viral, kuna mdada ambaye Baba Levo alimuita pale kwa ajili ya kwenda kumtunza Mama Dangote, yule dada na bonge moja la shepu. DIAMOND akawa anafurahi kweli kweli kumuona. Hiyo video ilienda viral kwa mtandaoni kwamba DIAMOND bwana anaweza karuka na huyo binti. Lakini pia vile vile tukamwona DIAMOND akiwa ameenda kumnyanyua Nana Dolls. Umeona bwana mrembo mwingine huyo mjini anasumbua kweli kweli. DIAMOND tukamwona ameleta ukaribu na Nana Dolls wakiwa wanacheza pamoja, wanazungumza mawili matatu. Pia vile vile hiyo video imeenda viral. DIAMOND tumemwona akiwa yuko na Nai Official karibu kabisa Bennett na Nai. Umeona bwana, jambo ambalo pia limefanya hiyo video nayo pia ikaenda viral. Lakini pia vile vile bwana ni kwamba DIAMOND platnumz tukamwona na mwanadada anaitwa Officialini, naye pia alialikwa katika ile shughuli, jambo ambalo linafahamika kwamba Officialini pia ni moja kati ya maex wa DIAMOND platnumz, pia hiyo ikaenda viral.